Yaani sitaki kuamini kama Kendrick anakuja kusababisha matatizo kwangu. Yaani anakuja kuvunjisha ndoa yangu. Kisa picha, yani picha kumkubalia kuja kupiga picha kwake, yani iwe kumbukumbu na kuja kuniharibia mimi. Kwa kweli inaniuma, inaniuma, yani namchukia Kendrick, namchukia sana hata nikimuona kwamba yani sihitaji tena hata salamu yake. Kwa nini anakuja kunizalilisha mimi? Yani huo ni uzalilishaji, anakuja kunizalilisha mimi Kendrick. Yani kwa kweli inaniuma, inaniuma Kendrick. Kwa nini afanye hivi? Kwa nini? Kwa nini? Yani picha, yani aletee picha hivi hivi. Eti anakuja kabisa anaweka kwenye bahasha na anajua kabisa hizi boksi tunafungua mimi na mume wangu. Anakuja ananiwekea hivi. Kweli Kendrick yani namchukia, yani sitamani kabisa.
Basi basi dada Aisha. Pole Aisha. Yeye alikuahidi kwamba atataka tena muendelee au baada ya kupiga picha alisema penzi lenu ndo linavunjika?
Kwanza sitamani, sitamani, sitamani. Sitamani.
Je, una tatizo la nguvu za kiume? Umesumbuka kwa muda mrefu, mjogo wako wanaishia raundi moja kisha analala, mwenza wako afiki kileleni? Usijali, Ngome ni solusheni yako, dawa ya asili yenye virutubisho vya mimea ya mitishamba zaidi ya mitano. Tafute kwa namba zifuatazo: 0694552039. Ngome inasaidia hamu ya kushiriki mara nyingi zaidi tendo la ndoa, kutibu tatizo la kujichua punyeto.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea mikasa, matukio yote ambayo yanatokea kwenye jamii, na siku ya leo tupo na Kendrick, au sio bwana? Nadhani watu wengi ambao ni wafuatiliaji wa Maks Media watakuwa wanasikia jina hili. Huyu ndio kijana ambaye anaitwa Kendrick ambaye alivunja au aliivuruga, alitetemesha ndoa ya Yohana pamoja na Recho, ndoa ambayo hadi sasa hivi inasemekana kwamba imedumu siku moja tu baada tu ya kijana Yohana kugundua kwamba aliyemwoa bado kama kuna mahusiano na ex wake wa zamani. Sasa Kendrick mwenyewe ndo huyu hapa ambaye anatajwa kwamba yeye ndo aliyeweza kuivunja au kusababisha kwa namna moja ama nyingine ndoa hiyo ikaweza kuvunjika, au sio bwana? Sasa nimetafuta nimeweza kuulizia ulizia hadi nikampata Kendrick, licha kwamba alikuwa hataki kabisa kuzungumza. Sasa nikaona sio kesi tu, tuweze kupiga naye story mbili tatu. Nimemwomba bwana mpenzi mtazamaji tuweze kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kutokea au kimetokea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa ambayo hadi sasa hivi inasemekana kwamba ina siku moja tu. Tuliwahi kupiga naye story na watu tofauti tofauti, mamake mdogo na Yohana, na tukapiga naye story mamake mdogo na Recho, lakini pia dadake na Recho, na mtu ambaye alikuwa amebakia kupiga naye story kwa sababu tulikuwa tunamtafuta sana, alikuwa hapatikani, ndo huyu kijana ambaye siku ya leo tupo naye. Mambo vipi?
Ah, safi safi sio.
Uko poa?
Ah, nipo good sana ndugu yangu.
Rastamani.
Ile yes.
Kwa nini umetengeneza nywele kwa namna hiyo?
Hii mitindo tu ambao tunapendelea sana vijana kui na sitoshi na sisi kama watu ambao wala tamani tunapenda sana watu wa amani, tunapenda sana kuweka nywele. Ndio mitindo ambayo sasa hivi.
Una imani ile ya kila rasta?
Yeah, na imani kabisa kama wewe unavyoniona.
Okay.
Yes.
Imani ya Rastamani ni ipoje? Ipoje? Au unazifahamu, unaweza kuambia bwana Rastamani anatakiwa awe hivi na hivi na hivi.
Anasema ni mtulivu, mnyenyekevu.
Mtulivu. Okay.
Ukiwa na nguzo kama hizo mbili, moja hapo, utulivu na unyenyekevu, basi ni mmoja hapo wa Rastaman. Yes.
Rastamani anatakiwa anakuwaga na kacha kacha, na wewe nakuona una kacha hapo. Ni kwamba unafuata nyayo zile zile za malasta, lakini pia kuna baadhi ya vitu vingine labda uvitumii kwa sababu ni rasta.
Mimi rasta na isitoshe na hivi muona hivi vitu ambavyo hivi kachakacha, mimi mwenyewe kidogo na ujuzi nao. Na ujuzi nao na kidogo na vitengeneza.
Okay. Nani ambaye alikuinspire ukawa Rastaman? Hadi ukaamua kufuga nywele kwamba na mimi nataka kuwa na nywele hapa nikitingiza kichwa hiki inakuwa mambo bulubulu.
Mapenzi tu.
Mapenzi.
Mapenzi tu kutoka moyo, ndani, kutoka ndani ya moyo wangu, basi nimeona ngoja niweke rasta. Hamna mtu yote ananiambia bana weka rasta au hakuna.
Okay. Labda hujawahi kumuona mtu ambaye ana rasta na wewe ukashawishika.
Wapo marasta wengi ambao wapo malejendari kina Bob Marley.
Lakini mwenyewe nimeona tu niweke rasta, ambao naona nikiweka rasta muonekano wangu unakuwa upo vizuri.
Okay.
Yes.
Unagharamia kwa mwezi kiasi gani ili kuzifanya rasta zako ziendelee kunawili, ziendelee kuwa nyeusi kama ninaziona hapa, unaona ni nyeusi kabisa, ziko good.
Gharama yangu chache sana. Sema ni matunzo yangu tu mwenyewe najipenda. Ila matunzo yangu mimi kwa mwezi nashangaa ningetumia hata shilingi 10,000.
Okay.
Ambapo mafuta yake na shampoo na mafuta vingine. Gharama gani kwa mwezi ningetumia hata shilingi 10,000. Sio labda gharama hizo, hapana.
Okay.
Gharama
Kwamba kuna mtu yote ambaye labda anatamani sana kuwa na rasta, unaweza kumtengeneza?
iko hivyo. Iko hivyo.
Umetengeneza watu wangapi hadi sasa hivi?
Watu wanaotengeneza ni wengi, na sana sana vijana wenzangu hawa wengi, yani zaidi hata 10, 10, 9 hivi wanafikia.
Unafikia.
Wengi vijana wenzangu wengi sana nishatengeneza.
Na hizo nywele zina muda gani toka ulivyoanza kutengeneza?
Hizi nywele zangu sasa hivi na mwaka mmoja kama na miezi miwili na miwili kama na nusu hivi. Yeah.
Una mpango nywele zako zifike hadi wapi?
Mimi kacha. Mimi pale pale muda yani nakuwa nafuga, itapofikia bwana wakati ngoja nibadilishe muonekano. Na nibadilishe muonekano. Na sio mara ya kwanza kufuga hivi, kwa sababu nishafuga rasta ishakuwa ishafikia mpaka na mabega. Ngaja nikanywaga ishafika, yani ipo hivyo nakuwa nafuga, ikishafika wakati fulani na ngoja nibadilishe muonekano.
Na kinyoa unapeleka wapi?
Nikinyoa mara nyingi nakuwa naziuzaga.
Naziwaga.
Naziuza.
Eh? Kumbe mnauza nywele kabisa?
Sasa zinauzwa.
Eh?
Zinauzwa ndugu yangu.
Wewe unauza bei gani?
Mimi mara mwisho rasta zangu mara mwisho muuza kwa bei, yani bei ambayo ndo yani ya chini na hasara, nimeuza shilingi 70,000.
70,000.
Kwa sababu nilifuga kichwa kizima.
Oh.
Yani ndio bei ya hasara, nikasema ngoja niuze shilingi 70,000.
Okay.
Ila sometimes kama ukweli unampata mteja mzuri mpaka 200,000, laki na 80 fresh.
Kuna mtu mmoja niliwahi kutana naye sehemu akaniambia, bwana, hizi nywele zangu mimi naweza nikaziuza 500,000. Nywele chache tu anaweza kaziuza 500,000. Kulikuwa kuna ukweli au alinipiga fix?
Inategemea na urefu wa nywele. Kwamba ujue nywele unauza na kutokana na urefu wake. Kwa sababu huwezi kama unaweza kumfuga kichwa cha katikati, ila nywele zako zimefika mpaka mgongoni. Umeshanisoma bwana, japo labda zipo pisi kama 18 au 20, ila zimefika mpaka mgongo ndefu.
Mgongoni.
Kwamba zile pisi unaweza kuzikata zaidi mara tatu ukapata zaidi tena labda 60. Kwa maana kupiga bali laki ndivyo inafikia.
Nasikia.
Kutokana na urefu wa nywele.
Na yule anayenunua anaenda kuweka kwenye kichwa chake.
Yeah, anaenda kuloki. Yaani hata wewe hizo mwenyewe nywele zako hapo unaweza kuchukua rasta hizo wenyewe ulivyo nywele zako ndogo nini? Unabana fresh, unaloki, washangaa tena kama kawaida unaonyesha mabadiliko muonekano mwingine.
Ukizinyoa. Okay.
Yeah.
Na nikitaka kumuuzia mtu namuuzia tu fresh.
Fresh. Na wewe pia unaweza ukabadilisha muonekano wako, ukafanya muda wako ukafikia unazinyoa na kama unapata mteja wako na hivyo hivyo unauza. Yeah. Ila ni wachache ambao tunafuga nywele kwa sababu unajua kufuga nywele uvumilivu sana. Kufuga nywele ni matunzo afu uvumilivu, kwa sababu da pasipo na hivyo huwezi kukaa na nywele.
Nahitaji matunzo pia.
Kwa sababu gharama, uvumilivu, kana muda wote na nywele yani da. Alafu na sitoshi jamii inakuzunguka kwa sababu sio kila anafuga nywele kuna jamii kuna wanapenda, hapana.
Unapenda.
Kuna wengine hawapendi, wengine wanapenda, kwamba ndio hivyo yani kwamba uvumilie.
Wanakuona kama muni fulani.
Mwingine anakuona muuni, mwingine anaona mbona kaka umependeza, yani fresh, ila kuna mwingine anakuona kama muuni ambao umevuru. Ndio hivyo kwamba unabidi yani kwamba upambane na vitu vingi sana mpaka nywele zinavyokuwa. Kwa ndio maana kwenye mauzo yake ukifikiria uko nje uko nyuma ulipotokea. Ndio kwamba mimi nywele zangu bila 500,000 sikunyolei.
Iliwahi kukosti labda kutokana na muonekano wako kwamba una nywele, labda ukaenda sehemu akakwambia kwa 1 2 3, akakufanya kwamba akakuchukulia kama muuni.
Yeah.
Ilikuwaje?
Nishaenda kwenye kiwanda kimoja kipo Vingunguti hapo. Kwenda pale vijana tunaenda kuomba kazi.
Unakomba kazi?
Ila kuna vijana wenzangu ambao kidogo muonekano wao tofauti na kwangu mimi. Walifanikiwa kupata kazi. Lakini
Wewe ukakosa.
mimi nikakosa, ila niliumia kiukweli na nikafikiria nikasema nywele zangu sababu nani, sababu kubwa ilikuwa ni nywele.
Na sababu ilikuwa ni nini? Nywele.
Muonekano kuna bwana kijana muuni nywele hizo. Lakini bwana kafikiria niko na nywele ndio iwe sababu kwa kufanya mimi nikose kazi. Nikasema fresh.
Okay.
Nikaachana nayo.
Kwa nywele ziliwahi kukosesha kazi?
Ya nywele zishawahi kunikosesha kazi.
I see. Kingine?
Nywele hicho tu sana sana, kwa sababu mimi nywele sometimes na kuna vipengele, kuna maeneo mengine nywele zinanifanya kwamba nifanye nione kwamba niwe mcheshi kwa watu, kwamba juu rasta ni mcheshi kwa watu, kwamba unapoonekana pata kama uko na biashara chako bwana rasta hivi, kwamba ile muonekano ya
Kuna faida yoyote ambayo ulipata kutokana na muonekano wako wa kufuga nywele?
muonekano ya
Ipi hiyo?
muonekano bwana, kama kuitwa kwenye saluni, saluni za kutengeneza rasta.
Last.
Kwa sababu mimi kama nilikwambia kama kidogo na ubunifu kidogo kutengeneza rasta, na nishaitoaga mara nyingi sana. Bwana vipi kijana, njoo bwana tengeneze dread bwana, kwa sababu da kuonekana muonekano wako huo ulivyo, na kibidi kama ile rasta ambazo zilizonyoaga hizo ambazo niliuza bei ya hasara kama 70,000 zilikuwa kubwa, afu yani muonekano wako ukienda mwenyewe ukiniangalia lazima utanipenda.
Kutengeneza dread.
Kama na ukiwa na saluni yako labda ya kutengeneza rasta lazima utanipenda, utanihitaji, kwamba lazima utaniambia bwana vipi kijana, unajua mazingira ya kutengeneza hivi na yes.
Okay.
Wengi sana na mimi nikifikiria kutengeneza rasta afu na mazingira yao vile vile nikaona pia naachana nayo.
Okay. Unatamani kuzitoa hizo nywele?
Kwa sasa hapana.
Hapana.
Kwa sasa hapana. Kwa sasa hapana.
Okay.
Sitamani.
Utamani.
Yeah.
Wala hakuna mtu ambaye anaweza kukushawishi na kukubaliana na yeye.
I say yani hapa hapana. Yaani kunishawishi moja kwa moja kusema kweli nishawishi ninyoe rasta. Kwa muonekano wangu ninavyoona kwa sasa hivi hapana.
Hapana.
Kwa sababu hata nyumbani yenyewe napokaa hapo napopanga hapo na ndugu zangu wengine fresh, hamna kibaya kinachoongelewa kwa baba rasta zako. Kwa sababu rasta zangu wenyewe unaziona safi, zina muonekano.
Yaliwahi kutokea matukio labda ukahusisha na wewe kwamba kwa vile wewe upo na nywele hizo kwamba na wewe ni mojawapo watu ambao labda wana ile hali ya unioni.
Hiyo hali ya ishatokeaga.
Ilikuwaje?
Kuna jamaa wangu mmoja hivi. Naye pia alikuwa na rasta kama mimi. Muonekano wake wa kirasta kama mimi, na yeye pia alikuwa na biashara, ana mazingira yake. Sasa kutokana na wale mazingira ambayo alikuwa nayo na utafuta, kuna alikuwa kuna kama sijui kuna masuala fujo fujo fulani, sijui vijana bwana fujo, sijui kupigana pigana huko. Kaja kupata matatizo kwa na kutafuta tafuta, kwa hiyo mwisho wa siku kaonekana sisi rasta wote kwa kitaa ambacho hapo kwa mtaa ambao mimi naokaa, tukasema rasta wote ndo hao bwana marasta mwenzangu mmoja rasta ndio hivyo hivyo, ndio bwana alifanya matukio. Kwa hiyo ikawa noma sana kwenye, najitahidi sana kujificha kwa sababu da ukicheki rasta zangu nazipenda na nazihudumia, afu isitoshe nikashangaa tena rasta kutoka matatizo ya rasta mwingine huko, basi anatukuta sisi wote kutoka na marasta ndio kana mambo mengi.
Okay.
Ndio kwamba rasta bwana mpaka uwe nazo, mpaka unakuwa nazo unapambana na vitu vingi sana ise. Yeah.
Labda uwe na hela.
Labda una hela kwa sababu unajua hela muone
Ukiwa na hela una muonekano wako fresh tu, afu una huko mambo mengine unajua kabisa huyu fresh huyu.
hela bwana sabuni ya roho. Yaani ukishakuwa na hela mtu yoyote anakuheshimu. Hata uone vipi, hata uone muonekano gani, ila ukishakuwa na hela ni sabuni ya roho.
Okay.
Yes, kwamba mtu yoyote.